Sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na kombe la Mapinduzi inaingia katika hatua ya nusu fainali ambapo Yanga kesho mchana itacheza na timu ya URA ambayo iliweza kuwatoa Simba kwa goli 1-0, na usiku itachukua mechi kati ya Azam na Singida United ambapo hiyo itakuwa mechi ya nusu fainali ya pili. Lakini mbali na hayo, kumeibuka mtifuano mkali baada ya Simba kutolewa katika kombe la Mapinduzi baina ya Haji Manara pamoja na mchambuzi wa masuala ya soka Shaffih Dauda. Shaffih Dauda katika ukurasa wake wa Instagram ameandika mambo mbalimbali na Haji Manara naye kumjibu, hivyo kufanya majibizano kuwa makali katika kurasa hizo za Instagram. Wa kwanza kabisa alikuwa ni Haji Manara katika ukurasa wake wa Instagram baada ya Simba kufungwa jana, aliandika katika ukurasa wake anasema, kila sentensi niliyoandika nimefuta, hakuna neno linalotosha kueleza hisia zangu kwa kilichotokea leo Amaan Stadium. Najua maumivu ya wanasimba, shida yangu mimi ni msemaji kisha shabiki wa hii timu. Najua sana pain yenu, but lazima maisha yasonge mbele. Shaffih Dauda katika ukurasa wake wa Instagram yeye akaandika akasema, funga funga, fungua mwaka na Simba imekaa vibaya. Kwa mwenendo huu unadhani watapanda ndege next season? Nafasi pekee waliobaki nayo ni kushinda VPL. Je, watafanikiwa? Huyo ni Shaffih Dauda. Basi Haji Manara katika ukurasa wake wa Instagram yeye akaenda akaandika ujumbe ufuatao. Anasema, tunajua wewe una ugomvi wako binafsi na baadhi ya viongozi wa Simba, lakini usitafute ugomvi na wanasimba wote. Sio kufungwa sio wa kwanza na hatutakuwa wa mwisho. Unatumia muda mrefu kuiattack Simba na posti zako za kijinga. Kumbuka wewe upo kwenye chombo cha habari na klabu yetu inaiheshimu sana Clouds TV na mabosi wake Ruge Mutahaba, Yusuf Kusaga. Na tunajua unajikomba kwa Yanga baada ya kutaka kukupiga kwenye ishu ya Akilimali. Jipime bro, vinginevyo utavunja heshima yako na ya Clouds Media pia. Ila ukiona vipi endelea. Ila jua Simba ni klabu kubwa sana. Anamaliza kuandika Haji Manara. Shaffih Dauda yeye akaenda akajibu tena. Akaandika akasema, kaka, usinitumie mimi kichaka cha wewe kujificha. Last time Simba imefungwa na Green Warriors ulijificha kwa Umogo akatimuliwa. Sasa hivi hauna mahala pa kujificha. Ilibidi wakati huu unapozungumza huo umeachia nafasi yako, kwa sababu umekuwa ukiwadanganya kwa kuwapa matumaini hewa wana Simba. Aka hashtag Manara out. Haji Manara aka screenshot ujumbe huo akaweka katika ukurasa wake, kisha akajibu akasema, sijui niite ujinga au roho mbaya. Kuna siku uliandika hadi likes zangu za Insta, leo unaniambia niachie nafasi. Kwa hiyo tatizo ni hii nafasi unaitaka, na ndiyo maana unatushambulia. Hehe, kwa hilo sahau. Okay, ulitaka Umogo alivyoondoka isitangazwe sio? Hasadi, choyo, chuki na roho mbaya si sifa ya watu wa mjini. Wewe wa wapi? Anamaliza kuandika Haji Manara akimjibu Shaffih Dauda. Lakini Shaffih Dauda akakaa kimya akaendelea mambo yake mengine. Haji Manara akaposti ujumbe mwingine unaosema, akiposti picha akiwa na Edo Kumwembe, akiandika akisema, anasema kuna wachuuzi na wachambuzi sasa hivi wapo pia wachang'ombe ambao hawajui hata majukumu ya msemaji wa klabu, ingawa wanautaka kwa udi na uvumba. Saluti kwa wachambuzi, akawatag Edo Kumwembe, Joflea, Ali Mayai, Oscar Junior, Maestro Ibrahim na wengine. Tukosoeni tunapokwenda wrong bila ushabiki wala chuki na choyo. Msiwaige wachang'ombe. Huyo ni Haji Manara akimaliza kuandika katika ukurasa wake wa Instagram katika hayo kumjibu Shaffih Dauda ambaye anaonekana mara kwa mara kuishambulia timu ya Simba na viongozi wake. Basi kuendelea kupata habari zingine za michezo, siasa, burudani na mengineyo, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu hii.